Naam, karibu mtazamaji katika kipindi maalum kwa siku ya hii leo. Leo kwa nafasi ya kipekee kabisa tumepata nafasi ya kutembelea katika ofisi za makao makuu ya Jeshi la Magereza ambayo yapo hapa katika jiji la Dodoma, ambapo kwa siku ya hii leo tumekuja kwa lengo moja tu kwa ajili ya kuangazia miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikifanywa na inaendelea kufanywa na Jeshi la Magereza hapa nchini, ikiwa ni sehemu ya ile miradi ya kimkakati ya kuhakikisha kwamba Jeshi la Magereza kama zilivyo taasisi nyingine za kiserikali hapa nchini inaendelea kujitegemea katika shughuli zake mbalimbali kuliko kuendelea kutegemea misaada mbalimbali kutoka serikalini, lakini pia kutoka kwa wazabuni wengine kutoka nje ya nchi. Lengo kuu ikiwa ni kupunguza yale matumizi pamoja na madeni ambayo yamekuwa yakiongezeka kila mwaka kutokana na misaada kutoka nje ambayo taasisi za ndani zimekuwa zikitegemea, hivyo kuweza kuhakikisha kwamba mizigo kama hiyo inaweza kupungua. Leo hapa nipo katika ofisi ya idara ya habari na moja kwa moja nipo na mkuu wa sehemu ya idara ya habari hapa katika makao makuu jijini Dodoma. Anaitwa SP Juma Saidi Kapilima. Kwanza mkuu, ni kushukuru sana kwa kuweza kunikaribisha kwa siku ya hii leo ofisini kwako.
Asante sana na karibu sana katika ofisi za habari hapa makao makuu ya Jeshi la Magereza. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza hongereni sana, mmeweza kuhama kutoka makao makuu yalikuwa ya jijini Dar es Salaam na hivi sasa mmehamia hapa Msalato jijini Dodoma. Hongereni sana.
Nashukuru sana.
Kumekuwa na tofauti gani kutoka Dar es Salaam kuja hapa?
Tofauti ipo kwa sababu Dar es Salaam ilikuwa jiji tofauti na mji wa Dodoma ambao sasa hivi ndio unakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo tofauti ilikuwa ni kubwa. Miundombinu ilikuwa bado sawa sawa, lakini sasa miundombinu imekuwa kwa kasi kwa sababu kadri mji unavyozidi kukua basi na maendeleo ya mji yanazidi kuwa makubwa zaidi.
Katika idara ya habari hapa katika makao makuu ya Jeshi la Magereza, idara ya habari kwanza, mfumo wake wa utoaji wa habari kwa wananchi, pengine pia walaji ama watumiaji wa taarifa zenu ambazo mmekuwa mkiziandaa, mfumo upoje?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Mfumo wetu kwanza kabisa tuna mkuu wa jeshi ambaye ni Commissioner General Major General Suleiman Mungia Mzee. Yeye ndiyo mkuu wetu wa jeshi, lakini chini yake kuna wasaidizi wake wa karibu. Lakini acha ambaye yao wasaidizi wa karibu kabisa, tunaye msemaji wa jeshi ambaye yeye ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la magereza Afande Justin Muhimba Kazulai. Yeye ndiye msemaji wa jeshi la magereza, lakini chini yake sasa niko mimi mkuu wa hii sehemu ya habari, lakini pia na wasaidizi wangu ambao moja ya kazi yetu kubwa ni kukusanya na kusambaza habari kuhusu shughuli mbalimbali zinazofanywa na jeshi la magereza, lakini pili kuratibu na kujibu hoja na kero zinazojitokeza katika vyombo vya habari zihusu jeshi na taarifa zingine mbalimbali.
Mmesema kwamba mnaandaa taarifa mbalimbali na mnazichakata hadi zinafikia uraia pamoja na watu wengine ambao mnalenga taarifa zenu ziweze kuwafikia. Mnatumia njia zipi kuweza kuhakikisha zinawafikia channels?
Aha, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza tuna jarida. Hili ni jarida la jeshi. Jarida hili huwa linatolewa kila baada ya miezi mitatu. Ingawaji kutokana na changamoto mbalimbali wakati fulani ili jarida hili halikuweza kutolewa, lakini mchakato kwa sasa hivi wa kutoa toleo la tano linaendelea. Kwa hiyo tunatumia jarida, lakini pili tuna mitandao ya kijamii, tuna Instagram, tuna Twitter, tuna website ya jeshi. Kote huko taarifa zinakusanywa na baadaye zinawekwa kwenye hiyo mitandao, wananchi wanaweza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na jeshi.
Sasa hivi idara ama Jeshi la Magereza kwa ujumla, kama zilivyo taasisi nyingine za kiserikali, imejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba, nimeona pia wakati nafika kuna miradi mbalimbali huko nje ambayo inaendelea. Idara ya habari hapa makao makuu inashiriki kwa kiasi gani kuweza kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati inakuwa kwa ufanisi wa hali ya juu?
Niseme tu kwamba utekelezaji wa taasisi yetu, idara yetu ya habari ina jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba miradi hii inatangazwa.
Na katika kuhakikisha kwamba miradi hii inatangazwa, si tu tutaitangaza miradi hii, lakini pili itasaidia kuhabarisha umma ni bidhaa gani zinazotangazwa na jeshi letu la magereza. Kwa hiyo kwa kufanya hivi bidhaa zetu tunaweza tukazitangaza. Kwa mfano, tuna viwanda vingi sana ambavyo vinajengwa na jeshi la magereza. Kwa mfano, kuna kiwanda cha viatu Moshi, hiki kwa kushirikiana na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani PSSF, kimeanzisha kiwanda kikubwa sana ambacho kinatengeneza bidhaa za ngozi. Lakini pili, tuna kiwanda cha samani ambacho kinajengwa hapa Dodoma eneo la Msalato. Hiki ni kiwanda kikubwa sana ambacho kinatarajia kitatengeneza bidhaa nyingi sana za samani. Lakini tatu, tuna kiwanda pia cha maziwa kule Morogoro, hivi karibuni kilizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hivi ni sehemu tu ya viwanda vingi vya magereza ambavyo viko nchi nzima, ambavyo sisi idara ya habari si tu tunatarajia kuvitangaza, tutakuwa tuvitangaze ili wananchi wajue, ili waweze kununua bidhaa zetu pindi viwanda hivi vitakapokuwa vikizalisha.
Mapokeo ya maudhui yenu kuwafikia wananchi pamoja na walengwa yamekuwa ni kwa kiasi gani? Kwa sababu awali umenieleza kwamba mnatumia jarida ambalo kutoka mara moja kila baada ya miezi mitatu, lakini mna mitandao ya kijamii. Ufanisi wa ufikishaji wa maudhui kwa wananchi umekuwa kwa kiasi gani? Miezi mitatu ni muda mrefu sana, watu wanahitaji kujua kila uchwao jeshi la magereza limefanya kitu gani.
Ni kweli unachokizungumza, kwa sababu kweli kila baada ya miezi 3 ni muda mrefu, lakini tunatumia wakati mwingine kwa kiwango kikubwa kuhuisha taarifa zetu katika mitandao ya kijamii. Kila kinachotokea sasa hivi ndani ya jeshi kwamba tunahuisha taarifa zetu kupitia mitandao ya kijamii. Ingawaje nalo hili limekuwa ni changamoto wakati fulani, lakini tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba kila kinachofanyika tunakitupia kwenye mitandao ya kijamii kwa wakati, ili wananchi waweze kutambua jeshi linafanya nini katika mikoa yake na sehemu zake mbalimbali.
Ninyi ni idara ya habari, lakini katika miongoni mwa njia ambazo umetaja kwamba mnazitumia kufikisha ujumbe na maudhui yenu kwa wananchi, umetaja jarida na mitandao ya kijamii. Hujataja kwamba pengine jeshi la magereza linamiliki pengine redio yake ama inamiliki televisheni yake. Mmekuwa na ushirikiano kwa kiasi gani na waandishi wa habari wa vyombo hivi, redio na TV, katika kuhakikisha kwamba maudhui yenu ambayo mnayaandaa pia yanaweza kuwafikia walengwa? Kwa sababu kwa kiasi fulani TV na redio zina nguvu yake, ingawa mitandao ya kijamii kwa sasa hivi imekuja kasi, lakini TV na redio ina nguvu yake katika jamii. Mnashirikiana na hawa waandishi wa habari ama vyombo vya habari hivi kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba maudhui yenu yanafika sehemu ambako mnatarajia?
Nikushukuru ndugu mtangazaji, kwa kiwango kikubwa niseme kwamba tuna ushirikiano mkubwa sana na vyombo vya habari vya nje. Matukio yote muhimu ambayo yanafanyika hapa makao makuu na sehemu zingine, mara nyingi huwa tuna utaratibu wa kuvialika ili waweze kuhabarisha umma nini kinaendelea.
Wapo waandishi wa habari wanatamani sana kufika katika jeshi la magereza kuweza kufanya coverage ya taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya jeshi la magereza, lakini wanakuwa na hofu kwa ile kasumba kwamba ukifika katika jeshi lazima kuna usumbufu ambao utakutana nao, lazima utakutana na kazia za hapa na pale, na hivyo yamkini ukashindwa kabisa kufanikisha kile ambacho unatarajia. Ninyi kwenu mnafanya vipi kuondoa hofu kwa hawa ambao wanaogopa? Kwa sababu sasa hivi mna mambo mengi sana ambayo yanahitajika kufika kwa wananchi, lakini watu waandishi wa habari wanaogopa kufika katika ofisi za jeshi kuweza kufanya kile ambacho wanahitaji. Na vyombo vya habari umesema baadhi ya vyombo umevitaja ni vyombo vikubwa. Hawa wa vyombo ambavyo si vikubwa sana wanaogopa kuja kufika hapa.
Nikushukuru ndugu mtangazaji, ni kweli hii ni taasisi ya serikali na taratibu zipo za kuhakikisha kwamba unakuja kupata taarifa zote zile zinazohitajika. Lakini niotoe hofu kwamba sisi hatuna huo ukiritimba wa kutoa habari. Imradi tu cha msingi ni chombo husika kufuata utaratibu na ule utaratibu unaohusika. Sisi tuko wazi na tunawakaribisha watu chombo chochote kile cha habari, mradi tu taratibu zile zikiwa zinazingatiwa. Ingawaje changamoto nayo ipo sasa hivi kwa waandishi wa habari walio wengi, baadhi yao sio wote, kwamba Anaweza akaripoti taarifa kinyume na ile ambayo imetolewa na taasisi husika, nayo hiyo ni changamoto. Lakini kimsingi ni kwamba sisi hatuko hivyo, sisi tuko huru kwa mtu yote ambaye amefuata utaratibu wa kuja kuchukua taarifa. Sisi tuko wazi kabisa, tunawakaribisha sana.
Mwisho mkuu, wakati tunamaliza sasa hivi tunaelekea miaka 60 ya uhuru wa taifa la Tanzania, Disemba 9 itakapotimia. Idara ya habari kutoka makao makuu Jeshi la Magereza, mna nini pengine la kuweza kutoa kwa wananchi ili waweze kulifahamu pengine la ziada kutoka katika Jeshi la Magereza?
Kwanza niseme kwamba taasisi yetu imeshiriki kupeleka taarifa kama taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, kupeleka taarifa ya kueleza mafanikio ya jeshi kwa miaka 60 ukilinganisha kule tulikotoka na sasa hivi. Na kwa ujumla wake tu niseme kwa ujumla ni mafanikio makubwa yamefikiwa mpaka hivi sasa ukilinganisha kule tulikotoka na mpaka sasa hivi tulipofika. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, lakini pia tunamshukuru Commissioner General Suleiman Mungia Mzee kwa jitihada zake katika kuhakikisha kwamba analibadilisha jeshi la magereza kutoka kule tulikotoka na sasa hivi. Kimsingi niseme tumefikia hatua kubwa sana.
Nikushukuru sana mkuu. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante. Na mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha mahojiano haya maalum kabisa, ambapo leo nimetembelea katika ofisi za idara ya habari na mawasiliano hapa katika makao makuu ya Jeshi la Magereza nchini Tanzania. Makao makuu haya yapo jijini Dodoma. Makao makuu ya Jeshi la Magereza ndani ya makao makuu ya nchi Dodoma. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho kwa kufuatilia mahojiano haya maalum kabisa. Leo tumeangazia namna ambavyo Jeshi la Magereza limejidhatiti na katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati kuhakikisha kwamba Jeshi la Magereza kama taasisi ya kiserikali inajitegemea na kuendesha shughuli zake binafsi na kuendelea kupunguza ile mizigo ambayo serikali imekuwa ikiingia kila mwaka kwa kutegemea misaada mbalimbali kutoka nje, hivyo kuendelea pia kuinua uchumi wa taifa la Tanzania. Kwa siku ya hii leo ulikuwa nami Pascal Tuliano. Asante sana na endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa Sauti.